Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni siku nyingine nzuri ambayo Bwana ameifanya, ametupa neema na kibali siku ya leo kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Mpendwa mtazamaji, ni matumaini yangu umeamka salama popote ulipo wakati huu na majira haya katika jina la Yesu Kristo. Now, leo ni siku nyingine tena Bwana amefanya, kama Daudi anavyosema, leo ndio siku Bwana amefanya, ni furahi na kushangilia. Bwana asifiwe. Na wewe imekupasa kufurahi na kushangilia. Na kwa sababu hiyo nakukaribisha kwenye kipindi cha Command Your Day hapa Chomozani. Na siku ya leo uko nami mtu wa Mungu Joshua BM. Bwana amenipa neema na kibali nikuletee neno la uzima. Glory to Jesus. So nataka tu uendelee kuwa pamoja nami katika kipindi hiki hata mwisho. Amen. Tuombe. Mfalme Mungu mwenye nguvu, mwaminifu, Mungu mwenye uweza wote na mamlaka yote, na kwa neno lako vitu vyote vimeumbwa kwa ajili yako na kwa namna yako ambayo Bwana ilikupendeza. Hata sisi kwa mfano wako na kwa sura yako wanadamu tumeumbwa. Ninakubariki na kutukuza, maana hata leo bado unaongea, hata sasa hivi unataka kuongea kupitia neno ambalo umeachilia katika kinywa cha mtumishi wako. Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana ninakusihi ukanipe hekima na maarifa ya kunena neno hilo kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza, likalete uhai, uzima katika mifupa, katika mishipa, katika afya. Kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, jitwalie heshima na utukufu sasa na hata milele. Amen. Mpendwa mtazamaji, karibu. This is Command Your Day kutokea hapa Chomozani. Nawe ni mtu ambaye ni wa muhimu sana na tena una maana kubwa katika kipindi hiki. Karibu sana, Mungu akubariki. Stay connected. Sasa leo tutakwenda kuangalia kitu cha tofauti kutoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 10. Nataka kuzungumzia kwenye kitu kinachoitwa ama kinachosema nini upana wa maombi yako? Yaani maombi yako yana upana kiasi gani? Kwa sababu unajua unapozungumzia swala la maombi unazungumzia kitu ambacho kwanza kinagusa maisha ya mtu binafsi, moja. Mbili, kinagusa mazingira ya mtu. Amen. Tatu, kinagusa tunapozungumzia mazingira tunazungumzia jamii inayomzunguka, kazi anazofanya na vitu vingine kama hivyo. Amen. Lakini pia tatu ni maombi ambayo yanagusa ama yanafika katika ulimwengu ambao hauonekani kwa macho ya kawaida. Now, upana wa maombi yako unatakiwa ufahamike, ujulikane, kwa sababu ni kutokea kwenye upana wa maombi yako ndiko Bwana atakapoweza kukufanya umiliki na kutawala. Ndiyo maana kuna aina ya maombi ukiendelea kuyaomba kila inapoitwa leo, unabaki kuwa vile vile na jinsi ulivyo, kwa sababu maombi unayoomba ndiyo yanayofanya uwe vile ulivyo. Alafu kuna aina ya maombi ukiomba ghafla unaona mipaka inafunguka, vitu una advance, kama vile anavyosema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, anasema kuna mtu mmoja anaitwa Yabesi. Yabesi alikuwa ni mtu ambaye amebarikiwa. Yabesi alikuwa ni mtu ambaye ni mheshimiwa, lakini aliishi maisha ambayo hayafai, hayastahili. Biblia inasema akamlingana Mungu wa mbinguni, akamuomba Mungu, akamwambia Bwana, ikiwa siku ya leo angalau unibarikie tu na uiongeze hozi ya mipaka yangu. Sijui umenielewa vizuri. Uiongeze hozi yangu. Glory to Jesus. Maana yake kuna maombi alikuwa anayaomba mwanzoni. Yale maombi yalimbakiza kuwa vile vile, lakini alipotambua, alipovunja, tunasema lea, alipovunja ile lea nyingine ya maombi, akagundua ya kuwa ana uwezo wa kuwa zaidi ya vile. Now, anatuambia nini kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 10? Anasema, Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Now, kwa hiyo katika maombi unayoomba lazima ujue maombi yako yana upana kiasi gani, lakini pia quality ya maombi unayoyaomba mbele za Mungu. Now, ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu unakuja kugundua alikuwa ni mtu ambaye kuna kipindi akawa analalamika, kuna kipindi akawa anaongea maneno magumu, akasema na ilaaniwe siku niliyozaliwa, na akaongea na vitu vingi na vitu vingi sana ambavyo aliongea, vitu vigumu. Lakini katika hivyo vitu vyote ni aina fulani ya maombi ambayo alikuwa anayaomba. Glory to Jesus. Kwa sababu ya hali aliyokuwa anapitia, kwa sababu ya mazingira aliyokuwa anapitia, yakamtengenezea aina fulani ya maombi. Mpendwa mtazamaji, unaweza ukawa umekaa hapo ulipo sasa hivi unasikiliza ujumbe huu na umekuwa ukiomba aina moja ya ombi ambalo limetokana na situation fulani, limetokana na mazingira fulani, limetokana na hali ambayo inakupelekea kuomba, lakini Mungu anakutaka upenye zaidi ya hiyo layer ya hiyo situation, zaidi ya hiyo layer ya hiyo hali ambayo ina provoke your spirit man to pray before God. Anataka uvunje hiyo layer, upenye, upite, ufike mahali uanze kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu, sawa sawa na kusudi la Mungu. Kwa hiyo mara ya kwanza alikuwa anajiombea, mara ya kwanza alikuwa anajilaumu, mara ya kwanza alikuwa analalamika, lakini ikafika sehemu akagundua ya kuwa sio peke yake anapitia mambo kama yale. Akaona marafiki zake waliokuwa wanamsema mara vile, mara hivi, mara lile. Alipoona yale yote, maandiko anasema akawaombea. Aliwaombea nini? Maandiko anasema akawaombea rafiki zake mbele za Mungu. Kwa lugha nyepesi, kuna watu Mungu ili awatoe kwenye tatizo fulani, ni lazima maombi yao yavuke upana wa yeye, yaingie kwenye upana wa wengine. Are you hearing me somebody? Ili Mungu akutoe kwenye shida fulani, kwenye changamoto fulani, katika mazingira fulani, ni lazima ufikie kiwango cha kuvunja ile layer ya wewe kuombea, kujiombea wewe, kuombea tu hali unayopitia, kuombea maisha peke yako. Uvunje ile layer, upenye, uingie, ufikie kiwango cha kuombea jamii, kuombea watu wengine, kuombea watoto wengine. Mfano, unaombea mtoto wako, lakini kuna watoto wengine wanapitia hali kama ile ya mtoto wako. So the more you pray for your child, which is good, ni kitu kizuri, kumbuka pia kuombea na wengine, kwa sababu unapoombea wengine manake unaongeza hozi yako, mipaka yako. Mungu anakuona wewe ni mtu ambaye unataka kuleta badiliko kwenye maisha mengine. Mungu anakuona wewe ni mtu ambaye unataka kuona mema na kwenye maisha ya wengine. Kwa hiyo Mungu anaanza kukutazama kwa jicho tofauti. Mungu anaanza kukukumbuka kwa namna ya tofauti. Maandiko anasema aliomba mbele za Mungu, akaomba mbele za Mungu, alafu Mungu alichokifanya akageuza uteka. Now nilikuwa jaribu kutafakari kitu, inakuwaje Ayubu anapitia katika changamoto na mazingira kama yale, alafu anaachana na ile changamoto, focus yake inaondoka kwenye changamoto, kwenye ile hali, anapata kitu gani kinachomfanya yeye aanze kuombea rafiki zake ambao wakati mwingine walimuona ni mtu ambaye amekataliwa na Mungu, mtu ambaye ameachwa, mtu ambaye ametengwa, mtu ambaye kakosea labda wakati mwingine. Mungu ni nini, kitu gani ambacho kimetrigger ile spirit yake akaanza kuombea? Na alipoombea watu wengine, Mungu akageuza uteka. Glory to Jesus. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Inawezekana kuna changamoto unapitia, inawezekana kuna hali unapitia. Bwana anataka maombi yako yasifocus tu kwenye hali unayopitia. Mungu anataka utazame zaidi, utazame zaidi, kwa sababu unaweza ukawa unajiombea wewe peke yako, unajiombea mwenyewe na familia yako. Mungu anakuona bado hujafikia kiwango cha kuomba sawasawa na mapenzi yake. Why?
Kwa sababu sio mapenzi ya Mungu ufanikiwe wewe peke yako. Sio mapenzi ya Mungu uwe baraka wewe peke yako. Sio mapenzi ya Mungu wewe tu ndiwe uwe mtu ambaye watu wote wanataka kukufuata wewe. Sio mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu unapoinuka na wengine wanainuka. Ni mapenzi ya Mungu unapofanyika baraka na wengine wafanyike baraka. Ni mapenzi ya Mungu kile kilichoko ndani yako kiingie na watu wengine na wengine na wengine wakafanye vizuri na kwa uzuri. Maana yake unapokuwa ni mtu ambaye una uwezo wa kujimultiply, kujiongeza, mtu ambaye una uwezo wa kujizalisha kwa wengine, Mungu anakuona wewe ni faida na anakuona wewe ni wa muhimu katika ufalme wake, kwa sababu kupitia wewe anajua kuna wengi watapata neema, wengi watapata badiliko. Are you hearing me somebody? Kwa hiyo sasa cha kufanya ambacho unatakiwa ukifanye sasa hivi ni kupanua upana wa maombi yako, ni kutengeneza wigo wa maombi yako kuwa mpana, kufikia vitu ambavyo viko mbali na wewe. Gusa, jaribu kufanya maombi kuombea familia yako, nikiwa na maana ya kuna watu kwenye ukoo wako hawamjui Yesu, hawajaokoka. Kuna watu wanapitia changamoto kubwa kuliko hata unazopitia wewe, lakini wewe umefocus na wewe tu. Mungu anakuona wewe ni mbinafsi. Mungu anakuona wewe ni mtu ambaye hujali, huna upendo. Lakini japo unapita katika moto kama ule, bado una upendo. Najuaje? Yesu Kristo wakati anateseka, anaonewa, wale wanawake wakamwonea huruma. Yesu akawatazama akawaambia, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na kizazi chenu.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.